Sana. Leo ni siku ya baraka na kupata baraka ya wageni. Bwana Yesu asifiwe. Wageni wetu karibuni sana. Karibuni USCF. Ile ukisikia UKWATA kule shule ya msingi, no sekondari, then ukija shule unakutana nini? Na USCF, University Student Christian Fellowship. Hawa ni baadhi tu, sababu leo ni siku ya weekend, lakini wanakuwa wengi kabisa. Karibuni sana na mjisikie mko chuo kikuu. Sasa nitambue uwepo wa viongozi wa kwaya ambao watanisaidia kutambulisha ugeni huu kwa usahihi kabisa. Viongozi wa kwaya. Viongozi ya karibu, karibu mbele. Karibu sana. Tuanze sisi kwanza, alafu nyinyi mtafuatia kutambulisha ili usiondoke. Mimi naitwa Mbonea Mrango, ni mlezi wa vijana, pia ni mzee wa kanisa na mwenyekiti wa kamati ya vijana na USCF. Hapa kuna USCF Mlimani, nao pia wana viongozi wao, na kuna baadhi ya washirika wengine wanakwaya mbalimbali wapo, wengine mshawatambua kwaya ya Hosana na kwaya kuu. Kwa hiyo mgeni wetu akitambulisha baadhi ya viongozi, ni kuombe mwenyekiti wa USCF tambulisha wenzako pia, sio? Tukaribishe kwanza mama, alafu utakuja yeye. Sio kama muda mrefu.
Bwana Yesu asifiwe. UDSM, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunajisikia fahari mbele za Bwana jioni ya leo, tunasimama ili kumsifu Mungu katika uzuri wa utakatifu wake. Tukitoka Arusha, alafu tunakutana na wasomi wa hapa UDSM. Sifa, heshima na utukufu anapewa Yesu peke yake. Nilipewa nafasi ndogo sana ya kutambulisha uongozi, lakini baadaye na kwaya yote ya Upendo. Lakini kabla sijatambulisha, niwaombe basi tulioko nyuma tusogee mbele, itambariki Mungu. Sogea kabisa, sogea kwenye hivi viti ili hata mtu anayesimama inatuleta pamoja, na hasa tukichanganyikana, kwa lazima tukae Upendo peke yetu, UDSM peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kiti cha mwisho naomba kiwe cha dada Ana. Aliyeko nyuma ya dada Ana naomba tusogee mbele. Tunamwacha mtu aliyeko kwenye mixer tu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaitwa Kwaya ya Upendo au Upendo Kwaya kutoka St. James Anglican Church, Diocese ya Mount Kilimanjaro. Tunalelewa na Askofu Stanley Mount Kilimanjaro, lakini katika parish inaitwa St. James Kaloleni Arusha, tukilelewa na Kanoni mchungaji kiongozi Patrick Maanda, lakini na walezi wetu pia. Katikati yetu, kabla sijaanza viongozi, kwa heshima kubwa mbele za Mungu tumeambatana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Sospeter Mlunga. Ni mchungaji mwimbaji wa kwaya Upendo. Mimi alinipokea kwenye kwaya Upendo wakati nimejiunga. Sasa hivi nafikiri naimba ni mwaka wa 40 kwaya Upendo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, yeye atakuwa anaimba zaidi na zaidi na zaidi. Lakini kwa heshima kubwa tumeambatana na mlezi wetu ni mwinjilisti Mwalimu Albert Ndule. Amina. Ni mwalimu wa neno la Mungu. Kwa kweli tukipata neema ya kumsikia, kuna mahali unasogea, kuna mahali utasogea. Haiwezekani, wala sisi hatujawahi kumzoea, japo tunaye, lakini ana neema kubwa mbele za Mungu. Akisimama ni kama mchungaji aliyeshindikana Sospeter Mlunga, mchungaji mwimbaji.
Niwaombe viongozi wote wa kwaya Upendo kwa pamoja tusimame, alafu baadaye tutatambulishana. Bwana Yesu asifiwe. Usikae, anza hapo. Sauti nafikiri tuko wachache.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nina furaha mbele za Mungu kuwa hapa. Naitwa Naston Harrison Kaoza, ni mwalimu mkuu wa kwaya Upendo.
Pastor Harrison Kahosa, mwalimu mkuu wa kwaya Upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Msafiri Mlunga, katibu msaidizi wa kwaya Upendo.
Tunasema katibu mkuu msaidizi kwa sababu kuna idara zina makatibu, lakini ni katibu mkuu msaidizi wa kwaya Upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Edward Matupila, ni bwana mpango mkuu wa kwaya.
Ana Msikiti, nidhamu wa kwaya msaidizi.
Bwana Yesu asifiwe. Agnes Maingu ni mkuu wa Upendo.
Nidhamu mkuu wa Upendo. Hiyo ni namba moja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Majina yangu naitwa Agnes Sifaeli Senzia, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mwenyekiti wa uinjilisti kwaya ya Upendo.
Ni mwenyekiti wa uinjilisti na utume huduma ya kwaya Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Waliosimama ni viongozi 8, kwa kawaida tuko 19. Tukiwa na waimbaji active 55 mpaka 60 active. Lakini waimbaji wa kwaya Upendo ni kama 80. Mjini tunafahamu hawa wanakwenda, hawa wanakuwepo hivyo na shughuli za pale. Tukiwa na shughuli maalum rasmi kubwa mjini Arusha, unaweza ukatukuta namba kubwa sana, ukasema hii ni pacha, lakini ni kwa utukufu wa Mungu. Tumeitwa kumtumikia Mungu na sifa zote tunamrudishia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi waimbaji wote wa kwaya Upendo tusimame tuwapungie wapendwa wetu. Muda haututoshi kwa majina, lakini tukitoka nje tunaendelea kufahamiana. Niwashukuru sana kwa niaba ya kwaya Upendo, tunawashukuru sana sana. Hatuna maneno ya kutosheleza, lakini Mungu mwenyewe anayejua mioyo yetu jinsi tulivyofurahi kwa kukaribishwa mahali hapa na ninyi kukubali kuwa pamoja nasi jioni ya leo kumtukuza Mungu. Basi Mungu awabariki na kuwazidishia katika utumishi huu. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Niliambiwa sijasema jina, lakini nafikiri nilisema.
Nje hawa hawapo. Wakati umesema kule nje hawa hawakuwapo.
Haya, ninaitwa Dorothy Emmanuel Njao. Kwa neema ya Mungu ni mwenyekiti mkuu msaidizi wa kwaya Upendo. Nimeokoka, nampenda Yesu, nampenda Yesu.
Naomba viongozi wote wa USCF Mlimani tusimame. Hapo baada ya hapo, ninaamini haya ni majeshi, hayajawa migambo. Kama ni majeshi ya Bwana, unatoa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina, cheo chako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Nadia Samson, ni mratibu maombi kwaya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ninaitwa Victoria Kira, ni katibu msaidizi USCF Mlimani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Maria John. Mimi ni mama mdogo au mshauri kwa USCF Mlimani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Majina naitwa Rehema Mtawa, katibu msaidizi wa kwaya ya USCF Mlimani. Tunakaribisha sana.
Bwana Yesu asifiwe. Apewe sifa. Kwa majina naitwa Edita Dafi. Mimi ni mhazini msaidizi USCF Mlimani. Tunawapenda sana.
Anaitwa Edita Dionis Dafi, mhazini msaidizi wa USCF Mlimani.
Haleluya! Asifiwe. Kwa majina naitwa Agnes Samson, ni mwalimu mkuu wa kwaya ya USCF.
Amina. Kwa majina naitwa Atujune Katabaro Fabian, mwimbaji wa sauti ya pili, mwalimu mkuu msaidizi wa kwaya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Edward Kasambala, ni baba mkubwa. Nabarikiwa sana ujio wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana majeshi anataka kubadilika kuwa mgambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Petro Isangi, ni baba mdogo wa USCF Mlimani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi ndugu zangu kutoka Arusha, karibuni sana USCF Mlimani. Nilipanga kuondoka, lakini nilipokuwa nataka kutoka hivi nikamuona mwinjilisti Albert Ndule. Nimekutana naye miaka 4 iliyopita nyuma sharikani kwetu. Kwa baada ya kumuona tu nikasema watu kutoka St. James, basi na mimi nabaki. Sijaondoka tena. Mimi ni Pendaeli Daudi, ni mwenyekiti msaidizi wa tawi la USCF Mlimani. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Melina Ndamu, ni mama mkubwa USCF.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina sana. Kwa majina naitwa Ombeni hapa Ukundi Samuel, ni kiongozi mwinjilisti USCF Mlimani. Nawapenda sana.
Kwa jina naitwa Witness Karume, nidhamu wa kwaya. Amina.
Amina. Nami naitwa Glasibon Godfrey Shedrack, mwenyekiti wa USCF Mlimani. Baada ya utambulisho, naomba nimkabidhi mama.
Bwana asifiwe. Ni pekee nitambue walezi wa kwaya ya Upendo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya jioni hii njema kabisa. Bwana asifiwe sana. Amen. Nadhani wote mnanifahamu, kwaya wananifahamu, vijana wetu wa USCF wananifahamu. Karibuni sana kwaya ya Upendo kwenye ushirika wetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na ninaamini kabisa ya kwamba uwepo wa Mungu uko pamoja nasi katika kumsifu na kumwadhimisha na kumwabudu Mungu aliye hai. Na unapokwenda kumwabudu Mungu na kumsifu, jiandae kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua neno linasema kwamba wale wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Amen. Sasa wale wa USCF, Bwana Yesu asifiwe. Mliniomba niwe na kipindi na ninyi wiki ijayo. Ndio taarifa iliyotoka kwa mwenyekiti wenu. Lakini huyu mwinjilisti aliyepo amepata kibali kutoka kwa mchungaji Lubaganja kuwa na nyinyi na kusema neno na nyinyi mpaka siku ya Alhamisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Na leo tutapata muda kidogo kwa mwinjilisti leo, ili kuanzia Jumatatu tuendelee kuwa naye. Bwana asifiwe sana. Kwa baadaye kidogo tutapata dakika 10 hivi ili kuanzia Jumatatu.